Twende kwenye masuala ya chakula na afya, ambapo imeelezwa kuwa kuna uwiano mkubwa kati ya ulaji chakula bora na kupanda ama kushuka kwa bei za vyakula nchini, ambapo mlaji hutegemea kipato chake pamoja na hali ya soko ilivyo ili kupata mlo ulio kamili. Hayo yamebainishwa katika utafiti uliofanywa na Kituo cha Kimataifa cha Utafiti wa Kilimo katika nchi za kitropiki CIAT, ambao unaonyesha mlo wa baadhi ya Watanzania ili ukamilike unategemeana na hali ya bei katika soko. Hii ni ripoti yake Mwazani Kiembe.
Ni uwasilishaji wa taarifa ya utafiti uliofanywa kwa nchi sita za Afrika ikiwemo Tanzania kuhusu hali ya upatikanaji wa chakula bora inavyoathiriwa na mfumuko wa bei, ambapo kituo cha kimataifa cha utafiti wa kilimo katika nchi za kitropiki CIAT kimewasilisha utafiti wake. Dr. Christine Chege kutoka CIAT anasema ulaji bora kwa baadhi ya Watanzania unategemea na bei ya mahindi.
Watanzania labda wanaacha kukula chakula zingine zingine kwa sababu ile mapato kidogo wamepata wanataka kuiweka kwa kununua mahindi. Kwa hivyo ile tunasema kwa lugha ya Kiingereza wanaacha kudiversify.
Nikataka kujua kutoka kwa Watanzania wenyewe, hasa wakazi wa Dodoma, je, kuna ukweli wowote kuhusiana na ulaji wa mlo kamili na hali ya kupanda kwa bidhaa hasa mahindi?
Siku ninayo basi pale mazagazaga yatakuwa yameongezeka, kutakuwa na samaki, maharage, sijui mboga za majani, vijuisi vya matunda, mambo yatakuwa ni mengi.
Siku nyingine ukijaliwa utanua labda samaki, nyama, mboga za majani, matunda na vitu vingi sana kutokana na hela ulionayo.
Kula chakula ambao maharage kila siku anakula, dagaa kila siku anakula. Kwa hiyo kutoka huku chini kwenda juu, kwa chakula kidogo kwa maisha sasa hivi imekuwa kidogo kuna changamoto.
Akizungumza katika mkutano huu wa siku moja, mkurugenzi msaidizi wa sera na mipango Gungu Mibavu kutoka Wizara ya Kilimo, ambaye amewakilisha mkurugenzi wa mipango na sera wa wizara hiyo katika mkutano wa siku moja ulioandaliwa na Kituo cha Kimataifa cha Utafiti wa Kilimo katika nchi za kitropiki CIAT, amesema serikali kwa kushirikiana na wadau imeanza kusambaza matokeo ya tafiti mbalimbali kwa wakulima ili kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili kwa lengo la kuongeza tija kwenye kilimo.
Sasa hivi imeongeza uwekezaji kwenye maeneo yale yote yale ambayo yanaongeza tija kwa mkulima. Kwa hiyo maeneo ya utafiti, maeneo ya kilimo cha umwagiliaji, maeneo ya uzalishaji wa mbegu na maeneo mengine.
Watafiti wamefanya kazi yao. Je, watunga sera wanasemaje kuhusu hili?
Sio mahindi tu ndiyo yawe kigezo cha kufanya bei za vitu nini vipande. Wale watu ambao wana asili ya kula mtama kwenye maeneo yao, kwamba jamani tuzalishe nini mtama kwenye mazingira yetu ndio unaokubali.
Utafiti huo umehusisha nchi za Tanzania, Ethiopia, Malawi, Nigeria na Rwanda. Mwazani Kiembe, TBC.